Elimu Julius Ogamba amewataka wabunge na wadau katika sekta ya elimu kusitisha siasa katika suala la ufadhili wa elimu nchini, haswa kuhusu elimu bila malipo. Akizungumza katika hafla ya hamasisho kwa umma kaunti ya Kajiado, Ogamba amesema wizara ya elimu haijapendekeza kupunguzwa kwa fedha za ufadhili wa elimu kutoka shilingi 22,000 hadi 16,000 kwa kila mwanafunzi jinsi ya habari zimekuwa zikisambaa nchini. Waziri huyo amesisitiza kuwa serikali imejitolea kuendelea kuboresha miundomsingi ya elimu nchini ili kutoa mazingira bora kwa wanafunzi kusomea.
There is in this country a tendency of people just taking things out of context and making a story out of it, which is not there. Nobody, for example, nobody has ever said that we are reducing the money from 22,000 to 1,600. That was, I don't know where you got that from. Even my colleague never said anything close to that. But that is what you picked. So I would like you to give Kenyans the true position. You are all products of the education system. I don't know why everybody is so hell-bent on painting education as failing in this country, when even the English you are speaking, it is English that you've gotten through that education system. And we are working very hard to ensure that we do not shortchange our students, we don't shortchange our children.
Ile kitu moja wabunge wenzangu nataka niwaombe, tuweze kurushia mpira mahali haifai kurushwa. Wale wanaallocate pesa katika Jamhuri ya Kenya ni members of parliament. Nataka kuambia wabunge mahali wako wote katika jamhuri yetu ya Kenya, education ya secondary na primary itabaki ni free, itaendelea kuwa free kwa sababu pesa zitaweka, na kwa waziri Mbadi anapoelezea kwamba kuna challenges, ni ukweli, kwa sababu tunakatakata pesa kila mahali. Labda tukate kidogo ya maji, tukate kidogo ya ingine, lakini pesa ya education katika Republic ya Kenya isikuje tena, isikatwe. Hapo ndio future ya watoto wetu, hapo ndio future ya maisha yetu ya Kenya, na hapo ndio.